Babu Owino, Edwin Sifuna, Ali Hassan Joho, Ledama Olekina, George Natembeya, Ndindi Nyoro, mshikane. Mshikane. Mkishashikana ndio mtajua utamu wa siasa. Kwa nini nasema mshikane? Babu Owino, kwa nini nasema mshikane? ODM imeisha. ODM imeisha, hakuna kitu kingine imebaki pale. Sahi huwezi convinced wale wako kwa ODM, wale viongozi wa ODM. Sijui Oburu Odinga, Gladys Wanga, huwezi wa convince watoke kwa government, kwa Ruto. Huwezi wa convince watu wa ODM. Kama unataka kujua wale ambao kuwa convince ni ngumu hapa Kenya, ni watu wa ODM. Mpaka waingie kwa shimo. Wakishaingia kwa shimo ndio watakuita, bwana tuko kwa shimo, kuja ututoe. Sasa hiyo group nimetaja, mshikane. Mkishashikana ndio muambie Wakenya mnataka aje. Mnataka aje? Mwambie, ulizeni Wakenya mnataka aje. Wakenya watatuambia vile wanataka. Mshikane mwanzo. Mkishashikana ndio Wakenya watasema fanyeni hivi na hivi na hivi. Msifanye siasa bila kuuliza Wakenya. Hiyo kitu ndio inaumiza Ruto sahi. Najua kila kitu si lazima uulize wananchi, lakini kuna zile lazima uitishe public participation. So watu wa ODM hawawezi toka kwa broad-based government kwa sababu ya simple transaction every week, every month kutoka kwa William Samoei Ruto. So kitu mimi nataka, mkishashikana ulizeni wananchi. UDA government inaenda nyumbani 2027. Inaenda nyumbani UDA government. Mpo watu wa ODM, mpo watu wa UDA, mpo. Nilisikia Ruto akisema ati ODM either iform government ama ikuwe part of government. My friend, mtu akisema kitu kwa matanga, akisema kitu kwa mazishi, hiyo ishaenda na upepo. Hiyo ishaenda na upepo. Ruto anajua ya kwamba sahi ODM, chama cha ODM haina nguvu ya kumsaidia 2027. Kwa sababu, kwa nini nasema haina nguvu? ODM ikivuna MPs itakuwa tu Luo Nyanza. ODM ikivuna MPs itakuwa tu Luo Nyanza. Luo Nyanza, sasa hii watu wa Western washaenda, wako na party yao wanasema inaitwa DP Kenya. Chama cha Eugene Wamalwa. Haya, Wakisii wameenda. Wamemwambia Matiang'i hata ukikuja na chama gani tutaingia hapo. Hawajui Simba Arati. Na Simba Arati ndio deputy party leader wa ODM. Abagusi wamekataa mambo ya ODM, wamekataa kabisa. Wanasema maendeleo zinapita Kisii. Zikienda wapi? Homa Bay County. Mbona maendeleo zi branch pale Kisii ndio ziende Homa Bay County? Hapo wamekataa. Waluya wamekataa. Watu wa Coast wamekataa. Coast round hii watu wa ODM wakivuna noma sana. So mi kitu naweza ambia Wakenya, unajua William Samoei Ruto amechukua loan mingi sana, na kuna loan zingine hatujui ni za nini, hatujui kama ziko kwa government record book za loan, hatujui kwa sababu kuna Hii serikali inafanya mambo mengi. Kuna loan zingine zimechukuliwa privately, lakini zimewekwa kwa jina ya serikali, sisi ndio tutalipa. Na hazijaandikwa wapi? Kwa government record book. Hazijaandikwa. So ni sisi ndio tutajikakamua kulipa hizo loan. Haiwezekani, my friend. Hatuwezi rudia makosa kama yale yalifanyika 2022. William Samoei Ruto anaenda nyumbani, akubali, akatae, anaenda nyumbani. Na kila kitu shapangwa. Hawezi ambiwa. Hiyo hata ulize NIS, ulize DCI, ulize nani, ulize nani, hawezi kuambia. Na maneno shapangwa. Ruto anaenda nyumbani 2027. Unajua mimi nikiwaambia hivyo mnasema kwani Jahome anajua nini, sijui nini. My friend, si tunaangalia pale mbele. Pale mbele. Kuna rafiki yangu tulichat na yeye immediately after general election. Rafiki yangu tulichat na yeye kwa Facebook, nikamwambia hiyo ODM ikifika 2027 itakuwa weak. Hebu angalia. Hebu angalia. So mi nikisema kitu, niko na hakika Ruto anaenda nyumbani. Wacha nikwambie, Ruto atashindwa general election 2027. Lakini watang'ang'ana kuiba kura. Sasa ile harakati ya kung'ang'ana kuiba kura ndio watapigwa teke na wananchi wa Kenya, watawapiga teke kabisa. Sasa hiyo harakati ya kuiba kura ndio itakuwa noma. Kwa sababu wacha nikwambie, sasa wa Kenya hapa wameshinda mpaka huo William Samoei Ruto mwenyewe, wameshinda advisors wa William Samoei Ruto, wameshinda CS wote wa William Samoei Ruto, wameshinda mpaka yani PS sijui nini nini, Wakenya wamewashinda na akili. So this time round, my friend, kwa tallying center, all records we will have them on our fingertips. Every polling station before kura itoke hapo iende kwa tallying center, kama itakuwa Bomas, my friend, lazima tukue na hiyo record. Lazima tuhakikishe ya kwamba hapa polling station kura fulani zimetoka hapa zinaenda tallying center. So hakuna mwenye atatuchanganya hata kidogo. Kama last time niliona Baringo Primary. Baringo Primary iko na 50,000 votes. Alafu valid votes zilikuwa sijui kitu kama around 32,000. Cast zilikuwa kitu kama 5 nini no, reject votes zilikuwa kitu kama 500. Alafu pale kwa screen tunaonyeshwa Ruto ako na 37,000 votes na valid zilikuwa pale 32. My friend, vitu kaa hizo hazitafanyika 2027, nimewaambia. Oscar Sudi, unajua kila siku anatishia watu, anapiga kifua, his chest thumping, anaambia watu hata kama kura hazitatosha watajaza. The same to Murkomen. Wanasema haja jamaa wakitushinda bana tutafungwa. My friend, wacha niwaambie, hakuna mwenye ako na shida na nyinyi. Sisi tunataka muache uongozi pole pole pole, mwende nyumbani. Hakuna mwenye atawafuata, hapana. Sisi uongozi tu ndio tunataka muache, wengine waongoze, Kenya irudi vile ilikuwa, vile Kibaki aliacha, vile Mwai Kibaki aliacha Kenya. Lakini hii mambo ya kunyanyasa watu, nashika watu bila makosa, abduction haiko kwa constitution. Hata juzi mliona nani, anaitwa nani huyo? Anaitwa Dennis Itumbi. Unajua Dennis Itumbi anaropoka sana, anaropoka sana. Alisema abduction ndio zilikuwa. Unlawful arrest zilikuwa. Mpaka akasema hiyo is very healthy according to their government, is very healthy. My friend, don't say that something like that in social media. So this time round, enough is enough. So wananchi tukue gangari. Ruto ni one term president. Na kama unataka kujua Ruto ni one term president, alikuwa anategemea ODM, na this time round ODM hata kuvuna tu MPs kama 50 itakuwa balaa.
Kuvuna hata 50 MPs itakuwa balaa. So this time round ni noma noma noma. Wale ambao walikuwa wanategemewa kwisha, ODM imeanguka. So this time round najua kura za Luo Nyanza 3/4 hawako na Ruto, hawako na Ruto, 3/4 ziko na Ruto, ziko kwa one term. So wacha tuendeshe hii gurudumu pa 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 pa. Alafu tutapaka pale kwa table tunasema mazee, sisi hatutaki mambo mengi. Teremsheni nini? Teremsheni gharama ya maisha. Hiyo tu. Hiyo tu, mwananchi afanye nini? Mwananchi akule hiyo matunda, mwananchi afaidike. Lakini tukisema mambo mengi hatuwezi pata, si ndio? Alafu job pia ziwekwe mingi, job pia ziwekwe mingi. Mtu asitudanganye ati ameleta affordable houses, ati sijui affordable houses umeleta, si ndio? Unalipa watu wakati wamefanya kazi hapa. Alafu unaenda pale unawakata tena zinarudi kwa affordable houses. Kitu kaa hiyo hatutaki. This time round enough is enough. Lazima huyu jamaa tuambie pesa za SHA zinapelekwa wapi? House levy zinapelekwa wapi? E-citizen zinapelekwa wapi? Lazima tuambie before aondoke kwa uongozi. Akishaondoka kuna mwenye atamfuata aende kuendanga. Hatutaki kufuata mtu. Thank you very much wa Kenya. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Kwa wale ambao wako diaspora, thank you very much for your support. Kwa wale ambao wako nchi za nje, nje ya Kenya, thank you very much for your support. Kwa wale ambao wako nje ya Africa, Kenyans who are in USA, who are in Europe, Asia, Australia, thank you very much for your support. Asanteni sana. Kama hujanifollow, unifollow hapa kwa Facebook. YouTube pale naitwa Jahome Jahome TV. Naitwa Jahome Jahome TV. Nenda pale subscribe kama huja subscribe. Usubscribe, make sure umesubscribe, umecomment, umelike then umeshare. Thank you. Asanteni sana.